Tusonge mbele ambapo baraza la makanisa ya Kievangelisti na Kipentekoste humu nchini limetoa wito kwa Rais William Ruto kuanzisha utaratibu wa kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Baraza hilo limesema kwamba ombwe la tume hiyo huenda likasababisha sintofahamu na kupandisha joto la kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Viongozi hao wa kidini wamehoji kwamba ili kuepusha taharuki na uvumi kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, rais sharti aanzishe mara moja uratibu wa kubuni upya tume ya IEBC.
The delay in reconstituting the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is an issue that must be addressed urgently to avoid unnecessary anxiety and speculations in regard to the 2027 elections. We are also aware of a section of Kenyans who are left out without representation in this country.
Aidha, walihimiza serikali kuchukua hatua zifaazo na kushughulikia malalamishi yanayotolewa na Wakenya kuhusu changamoto zinazowakabili wanapotafuta huduma za matibabu kufuatia uzinduzi wa bima ya afya ya SHIF.
This change was meant to be the beginning of a major transformation towards universal health coverage. Instead, it has left many Kenyans without functional health insurance covers, forcing them to dig deeper into their pockets to access health care at a time of significant economic hardship.
Vilevile walitoa wito kwa serikali kushughulikia mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma.
We implore on government to take urgent steps to stabilize educational institutions, which is critical to the nation's future. This includes addressing the new university funding model coupled with the financial struggles being experienced in many public universities across this country.
Kadhalika walishinikiza kuharakisha kwa uchunguzi kuhusu mauaji na utekaji nyara wa waandamanaji.
The people responsible of all these killings have not been brought to book. We ask the government to fast-track the investigations and bring the culprits to justice.
Hata hivyo, walipongeza kusitishwa kwa mikataba ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa JKIA pamoja na ule wa kampuni ya Ketraco iliyohusisha kampuni ya Adani, huku wakitoa wito kwa uwazi na ushirikishaji umma katika mikataba sawia ya siku za usoni. Giverson Maina, Darubini.